Hivi tuko wote hapa, ndo furaha yangu.
Nataka nikwambie kitu. Kuna issue yangu moja hivi, kama Mungu ataifanyia wepesi akaisimamia, nataka nikutoe mahala hapa, nikupeleke kwa mbali, nikutafutie sehemu ukae uishi hapo. Sio kwa maisha haya ya kupanga kila siku. Nataka uwe na kwako.
Nimefurahi. Sema nini mpenzi wangu? Nimefurahi kwa maamuzi yako uliyoamua kiukweli. Nitashukuru sana. Ila nataka kuuliza swali.
Ushaanza sasa.
Kwani?
Nikwambie kitu. Hakuna kitu ambacho naogopa kama maswali magumu. Kwa sababu kipindi nipo shule, maswali mengi magumu nilikuwa naulizwa huwa nakosa. Sasa na wewe usije ukaniuliza swali gumu ili nije nikose, si ndio?
Wewe unaogopa maswali?
No.
Swali langu hata sio gumu.
Niulize.
Hivi mimi niko peke yangu? Mbona unacheka?
Ndio wale nakwambia sipendi sana maswali magumu. Alafu swali lako limekaa kimtego mtego. Ila ni wewe, nakupenda. Wewe na moyo wangu upo wewe tu.
Kweli?
Ni kweli. Amini. Nakupenda.
Hebu tuone. Mbona unadunda hivi kwa mbali? Unanipenda. Wewe. Mbona unadunda kwa mbali mbali?
Hizo ni ishara za upendo.
Halo. Shoga yangu wewe utakuwa mwisho mpaka mbinguni wewe. Njoo haraka, yule mtu kapita hapa sasa hivi. Wapi? Basi chap chap changamka, nimemwona mimi kapita hapa sasa hivi. Haya, mimi nakusubiria hapa.
Kisha babu tuna haraka zetu. Niambie shoga yangu.
Dada, mbona panakuwa mwisho hivyo?
Hebu niambie kwanza huyo mtu vipi?
Yule mtu dada. Kapita hapa na macho yangu nimemuona mimi mwenyewe kapita hapa.
Usiniambie.
Ndio nakwambia.
Lecho kweli unamjua vizuri? Sio mimi nimeacha kazi zangu unajua eh?
Kapita hapa yule mwendawazimu, kapita na macho yangu nikimuona hivi.
Nakwambiaje? Kama ni kweli ni yeye. Kama ni kweli ni yeye. Mbona leo analo?
Dada, nataka unichakazie mtu.
Hebu twende mdogo.
Nakukubali dada yangu.
Twende unipeleke.
Hey, twende.
Twende. Twende. Wewe dada wewe.
Huyo hapa.
Yaani kumbe wewe ni ndio mwizi mwizi haswa wa mabwana za watu, si ndio eh? Nakuuliza wewe, mbona unanitumbulia mimi macho vipi?
Hivi una akili vizuri wewe?
Na akili mpaka zinamwagika.
Unajielewa? Unajielewa?
Najielewa na ndio maana nikakusimamisha.
Nadhani ujielewi.
Eti sijielewi.
Unanisimamisha unaniambia mambo ya kipumbavu. Mimi sikuelewi wewe.
Kama umezoea kunyakua nyakua, basi hapa kwangu umerong na umesikia bibi? Nadhani umenielewa. Upo? Nisikie tena, naomba unisikize kwa makini sana.
Kama unajifanya wewe unapenda kugawagawa bure. Kama unajifanya unapenda kugawagawa bure na bado. Na bado. Hey. Sasa hapa kwangu bwanangu nani umjui?
Nako nani?
Umjui?
Nakuuliza tena bwana wako nani?
Umjui? Umjui nakuuliza? Au unajiulizisha tu hapo?
Dada, sikiza nikwambie. Huyo bwana wako unayesema bwana wako sijui mume wako. Umenisikia? Amekuja kwangu mimi, umesikia? Katoka kwako. Nini ambacho amekiona? Hebu jiangalie. Wewe na mimi tunafanana.
Hey, sikiza nikwambie shoga yangu. Yaani wewe thamani yako wakati wa mvua tu. Yaani huna tofauti na mwavuli. Unajua msimu wa mvua wewe? Chunguza msimu wa jua na msimu wa mvua. Mwavuli unatumika wakati gani? Yaani wewe thamani yako sana na mwavuli. Mvua ikinyesha ndio unastiriwa, upo?
Huyo mume wako wewe angekuona wewe wa thamani, asingenifuata mimi. Umenisikia? Kuna kitu ambacho anakikosa kwako amekipata kwangu.
Sikilize tena unisikize vya tena kwa makini. Wewe umezoea kunyakua nyakua. Sasa hivi ndugu yangu vitakutokea puani. Upo?
Hey.
Sijui umenielewa?
Sikiza nikwambie. Wewe usijifanya mjanja, unajifanya na mume na mume. Sasa nitakuonyesha.
Sikiliza niko hapa ulipo unavyoniona. Mungu tayari kashanionyesha upo. Una jipya wewe.
Hey!
Una jipya.
Mama, nakwambia hivi, nitakuonyesha, nakupa siku hizi.
Hey.
Siku hizi.
Kwa uchawi wako au?
Nakwambia nakupa siku hizi, siku hizi.
Nakuuliza kwa uchawi, sikuogopi.
Kwenda.
Sikuogopi.
Kwenda.
Kwenda mwenyewe mwanga mkubwa wewe. Lichawi hilo lione. Hey. Shoga yangu.
Dada, umemwezea.
Nimempatia.
Tuondoke.
Masa, mbona tangu umefika upo serious kiasi hicho? Hmm? Kuna shida yoyote? Au kuna mtu amekukwaza? Hebu niambie basi Masa. Hmm? Ongea na mimi. Sijakuzoea ukiwa hivyo Masa. Unajua kama nakupenda.
Toa mkono wako. Wewe wakuniona mimi mtoto, si ndio? Unaona mimi mtoto?
Masa, nimekudanganya nini mimi?
Sikiza nikwambie Kapongo. Siku zote nilikuwa nakuuliza swali hilo hilo. Una mke, una mwanamke, ukawa unakataa, si ndio? Mimi sio mtoto na siwezi kukubali kutiwa aibu kama leo yalionikuta sokoni. Umenisikia?
Sasa mimi ni mwanamke mimi. Ni mwanamke mimi. Masa, huyo ulikutana naye atakuwa ni jini tu. Mimi sina mwanamke Masa.
Jini. Nenda pale sokoni, umesikia? Nenda sokoni, kaulize. Kama atakuwa jini basi nilimuona mimi peke yangu, lakini kama walimuona na watu wengine, huyo sio jini, ni mwanadamu. Wewe unijui mimi vizuri. Sikiliza nikwambie, nitafanya kitu. Utakuja kushangaa. Sio wewe tu utakayeshangaa, hadi dunia nzima itashangaa.
Masa, acha kutumia hasira. Kumbuka hasira ni hasara. Unapokuwa na hasira bila kujicontrol Masa. Masa, mimi ni wewe tu. Ninalo sasa mimi na mwanamke mwingine zaidi yako. Nakupenda Masa. Usitumie hasira.
Nikwambia humo ndani kuna makaburi ngapi? Masita, masaba, makumi, 20. Watu wanazikwa hapa ndani, wanazikwa, nimeona wengi wengi wanachekesha.
Alafu wewe mke wangu na masiala ujue unapenda masiala.
Nikwambie kitu. Humo ndani mchicha mbichi kapika humu mbichi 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 akili zake kijumlisha 5 5 kijumlisha unapata 22 wewe.
Acha masiala, hebu tena ndani bana.
Niache! Mke wako nani? Mke wako nani? Mke wako 1 2 3 4 5 6 kafa. Kafa unajua kafanyaje? Kafanyaje? Kagonga bigi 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 chali. Kafa. Kaondoka yule kule kwao. Umesikia? Kaondoka.
Hebu wewe. Hivi una matatizo gani? Alafu
Sikia nikwambie. Alafu tena unajua kafanyaje? Kafa pombo.
hebu twende ndani.
Pa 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 pa.
Alafu wewe.
Wewe ndugu, wewe vipi? Mbona kama nakuona umevurugwa heka heka za nini?
Afu Bwenga, usitake kunichanganya mimi saizi. Umenisimamisha nini sasa hapa?
Wewe ni ndugu yangu, sijawahi kukuona upo hivyo. Kuna tatizo
Matatizo ninayo tena matatizo makubwa. Yaani matatizo yangu ni makubwa kuliko hata unavyofikiria.
nini tena?
Mimi hapa mwanzo hapa nimevurugwa. Umeelewa? Yaani hapa sielewi B wala Z.
Kwa nini sasa si uniambie?
Ninavyokuambia hapa. Yaani shemeji yako.
Unataka kuniambia tayari kapata mimba?
Bwenga sasa masiala, umesikia? Yaani shemeji yako kaweuka. Shemeji yako kawachizi.
Wewe bwana, hivi unafikiri kuweuka ni rahisi rahisi tu, mtu anaweuka tu?
Sasa mimi ninavyokuambiaje? Yaani nimefika pale nyumbani pale. Kashindwa kunipokea mizigo. Yaani katoka ndani timbwili timbwili timbwili. Yaani hivi nimetoka kwa center kote nimemtafuta paka huko. Lakini sijamuona paka sasa hivi. Ninavyokuambia naenda huko hata sielewi nitamuona wapi.
Kuweuka huko amelogwa au amechanganya dozi?
Hiyo mimi sijui kama amerogwa au kazidiza, yaani sielewi chochote. Si unanielewa vizuri?
Hebu kwanza, kama shemeji ameweuka, wewe si ndugu yangu mimi, si ndugu wewe, twende tukamtafute wote mguu kwa mguu.
Ukisikia umbea ndio huo. Mimi sitaki kuongozana na wewe.
Sio umbea, wewe ni ndugu yangu, yule ni shemeji bwana, mguu kwa mguu, mimi na wewe.
Mimi sitaki, wewe nenda safari yako Bwenga bwana.
Sina kazi sasa,
Nenda safari yako kama una kazi unafanya nini?
twende bwana wewe, mimi nakwenda na wewe shemeji yangu, kwani ugali hakipika sina kulaga
Bwenga rudi bwana. Kwa hiyo kama unakula ugali wake. Kwa hiyo unaenda Bwenga wala unanichanganya.
kwenye matatizo.
Bwenga unanichanganya. Yaani Bwenga umeng'ang'ania. Yaani umeng'ang'ania. Twende sasa.
Twende. Uwe vipi bwana, ni shemeji yule. Wewe kukaa nyumbani peke yako, mvua zinakaribia kunyesha, shemeji ameweuka, utalala na nani?
Kosa lako wewe hukumfuatilia.
Yaani kanitoka, yaani kanitoka.
Ungemfuatilia kwa makini. Tukimuona ni kumkamata, hatumuachi. Sasa ukimuona huo unanijua. Tunakuwa kama hivi. Wewe ulimuona amekuja huku au?
Mimi mama sijamuona hata alipoelekea, maana wakati namkimbiza. Yaani kanikurupuka pale njiani puchu. Ndio pale tunakutana wewe pale juu pale.
Sasa huoni tunazunguka tu kama matairi. Kama matairi tunazunguka tu.
Na sio yaani baada ya kumtafuta sisi yule mtu aliokuwa chizi, si ndio kama machizi tunavyozunguka.
Unafikiri tunamuona wapi sasa?
Hapa kumpata bana hapa. Sijui kwa kweli. Ila mimi nilikuwa tumezunguka mpaka tumechoka.
Ninaona kabisa mkeo wewe kama sio malaria imempanda kichwani, atakuwa amelogwa, sio bure.
Hasa kama kulogwa, nani alomloga?